Wakizungumza na EATV, wakulima wameonyesha kuridhishwa na bei iliyopo sokoni, huku wakiongeza kwa kusema kuwa hii ndio tafsiri ya neno kilimo chenye tija.
Mwaka huu tumenufaika na kilimo. Kama mkulima nimenufaika sana kwa sababu imekuwa ni hali ya tofauti na miaka mingine. Tumekuwa tukilima lakini hatunufaiki sawa sawa, lakini mwaka huu tunamshukuru Mungu tumenufaika kwa sababu bei ya mazao ya mwaka huu ni tofauti na miaka mingine. Kama mkulima nimenufaika sana na mambo ambayo nilikuwa natarajia kuyafanya nimeyafanya kwa sababu ya bei ni nzuri, yanaenda kwa kasi sokoni. Kwa hiyo kiujumla tumenufaika nayo, lakini pia nitoe rai kwa wakulima wengine ambao bado wametunza mazao ndani wasiweze kuuza yote, kwa sababu bado kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo bei inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo unaweza ukatunza ukaweka akiba akakusaidia.
Ya mahindi.
Kwa hii bei ya saizi ya mahindi, kwa wakulima tumenufaika kwa sababu mahindi saizi yamepanda bei. Hata kama tukiweka mazao tukienda kuuza tunafaidika, sio kama zamani tulivyokuwa tunauza junia 35,000. Saizi tunanufaika, tunapata maendeleo.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wamesema sasa ni zamu ya wakulima waliohifadhi mahindi yao kufaidika.
Tunakuja kuuza hapa mjini kwa shilingi 30,000 mpaka 35,000 mpaka 40,000, lakini kwa sasa hivi mkulima anauza gunia mpaka laki na 5,000. Kwa hiyo ni neema kwa mkulima, sio neema kwa mfanyabiashara.
Hii ni kutokana na mahindi kusafirishwa sana kwenda baadhi ya mikoa mingine ambako na kwenyewe kuna uhaba wa mahindi na hatimaye hata nchi jirani.
Soko la Mpanda Hoteli ni maarufu kwa uuzaji wa mahindi na mchele, ambapo wachuuzi kutoka sehemu mbalimbali za mikoa jirani na nje ya nchi wanakuja kununua sokoni hapo. Kutoka hapa soko la Mpanda Hoteli, halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.